Waislamu, rehema ya Allah tabaraka wa taala ni kubwa sana. Rehema ya Allah ni kubwa. Angalieni kisa hichi. Musa alayhi salatu wassalam anaongea na Mola wake, anamwambia ee Mola wangu, fihi rajulun fulan yu'dhini wa yasubbuni wa yukadhibuni wa yasubbuka aidan. Ee Mola wangu, kuna mtu ananiudhi, ananikadhibisha kwa ujumbe wowote ninaopelekea waja wangu, anakutusi na wewe. Bila shaka yote haya Allah anayajua, si kwa kuwa yuelezwa na Musa ana analolijua, la, yufahamu. Akamwambia Mola wangu, naomba umchukulie hatua huyo mtu. Akamwambia ya Musa, mimi nakuamrishia ardhi na mbingu na bahari ikutii wewe. Ukikutana na huo mtu, amrisha chochote katika hivi vitatu, vitakusikiliza na vimwadhibu huyo mtu. Siku inayofuatia Musa akutana na huyo mtu. Mtu anamtukana Musa, anamkadhibisha Musa, anamtukana Allah tabaraka wa taala. Musa akaiambia ardhi, ya ardhu khudhihi, ewe ardhi mchukue huyo mtu. Ardhi ikaweza kupasuka, ikaanza kummeza yule mtu hadi ikafika karibia magoti yake. Yule jamaa yosema, ewe Musa, naomba msamaha, nisamehe, nisaidie, sitarudia tena. Musa yorudia sema, khudhihi, mchukue. Jamaa yozidi kudidimia ndani mpaka mapajani. Ewe Musa, nisamehe, sitarudia. Musa asema khudhihi, ardhi inamchukua tena mpaka kitovuni. Lakini mtu yozidi kulalamika kwa Musa, nisamehe, nimetubia, sitarudia. Musa yosema khudhihi, mpaka ardhi kammeza mzima mzima na akafariki. Ardhi ikawa flat na yeye ameingia ndani. Sikieni Allah tabaraka wa taala anamwambiaje Musa? Ambia ya Musa, ma ashaddu qaswata qalbik, moyo wako uko na ugumu kiasi gani mpaka hauna huruma. Lau istaghatha bi la aghadhtu. E Musa, lau huyu angehitajia usaidizi kwangu mimi Mola wake, basi mimi ningemsaidia hata kama yonitukana. Hakuna mtu ambaye kwamba anasubiria sana maudhi anayoyasikia kumshinda Allah.